Vizuri. Kwa nenda kaingie deep down kwenye sheria kwenye kipindi hiki. Dada Aisha, Dada Aisha, ninakuondosha hapa na kuweka hapa na kuweka hapa, lakini ndio kazi za serikali. Nimekupeleka mifugo na uvuvi. Sasa hiyo high heel ikavuke. Zile jeans ulikozificha kazifukue. Sekta yako ni mifugo na uvuvi. Unawajua wafugaji. Wafugaji wetu walivyo na makero ya kuingia kwenye hifadhi, makero ya kwenda kula mihogo ya watu na mahindi ya watu, mambo mengi. Na kule kwenye uvuvi, blue economy, tunazungumzia blue economy. Kwa hiyo natarajia sasa kile kiti utakiacha na utashuka na wataalamu uende kwenye field ukafanye kazi yako. Na kutakia kila laheri. Masauni, twende ukaimarishe muungano wetu. It's another CV kwa wewe. Lakini pia ndio sababu ya kurudi Kikwajuni sasa ukae muda mrefu pale. Maana sikia watu wanalizengea jimbo. Sasa wewe katika kuimarisha muungano muda wote utakuweko pale. Umefanya kazi nzuri mambo ya ndani, sasa nenda kaimarishe muungano, nenda kwenye mazingira. Kuna wataalamu wazuri pale watakusaidia kwenye mazingira. Kuna safari nyingi sana za mazingira. Tunataka ukarezi sauti, tulinde mazingira yetu kama Waafrika, kama Watanzania. Kwa hiyo kazi nzuri ulioifanya mambo ya ndani, nenda kaifanye kule. It's another CV kwamba nimetoka huku nimeingia huku, japo kwa muda mfupi. Sijawapeleka huko mkapaki, nimewapeleka mkafanye kazi. Kwa hiyo kafanyeni kazi. Na kipindi kizuri hiki cha kukaa Kikwajuni na mambo mengine tutanong'ona kwa siri ya kufanya ukiwa huku. Asante. Ulega, unakwenda wapi? Nimekupeleka wapi Ulega? Wizara ya Ujenzi. Muulize Bashungwa kilichompata bungeni huko na miradi yake ya EPC plus F. Sasa nenda kaanzie pale aliporekebisha Bashungwa. EPC plus F yote tuliifuta kwa sababu hatuna uwezo. Na maana kamili ya EPC plus F, anayekubali kuchukua aanze na pesa yake, ajenge na pesa yake. Sasa wanasema EPC plus F pesa itoke serikalini, hiyo hapana. Kwa hiyo nenda kaanzie pale na uendeleze Wizara ya Ujenzi vizuri. Sawa? Haya, nakuamini na nadhani utakwenda kufanya hivyo. Jerry tumeshazungumza. Mary Prisca, kwa sababu wizara yenu imebadilika jina, imebidi na wewe uingie kwenye kiapo. Nendeni kaifanyie kazi vyema hiyo sekta. Lakini manaibu makatibu wakuu na nyinyi, kwa sababu tunakwenda kuimarisha uwakilishi wetu nje ya nchi. Tunataka mabalozi ambao hasa upande wa mabalozi wa kisiasa. Kuna mabalozi wengi wa upande wa kisiasa. Kwenye ubalozi kuna aina mbili, professional, wale foreign service officers ambao wanakuwa alafu wanakwenda huko. Lakini kuna wakwangu wa kisiasa wanaoniwakilisha huko. Sasa kuna wengine waliondoka hapa wakiwa almost wamesha retire, wamechoka, wengine walibakisha muda mdogo. Kwa hiyo tunawarudisha waje watunge mkono kwenye kampeni za uchaguzi huko, na tunapeleka new blood iende ikatuwakilishe huko. Lakini maeneo mengine mtakako kwenda si maeneo tulivu, ni maeneo yenye kikiri kikiri, na nimechagua kwa sifa. Wengi wenu ni wale wenye foundation ya kiaskari, foundation ya mchaka mchaka. Kwa hiyo nataka muende huko mkaiwakilishe Tanzania vyema, lakini wengine wenu mtakwenda kwenye frontline states, zile nchi sita ambazo tulipambana kwenye liberation ya Afrika, lakini hali yetu ya kisiasa si nzuri kwa sasa.